Bana, leo nazungumza na mzee wangu hapa, MZEE Kadege. Tunazungumza mambo mengi sana ya kisoka hapo. Tuwekee komenti yako chini hapo kwa yale ambayo tunazungumza. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri kabisa, mteja anakuwa comfortable na bei zetu ni nafuu kabisa. Mazingira, location isikutishe mteja wetu. Inawezekana ukawa unapita barabarani ambapo matawi yetu yalipo ukatamani labda uje ufanye huduma nzuri ya ngozi au uje unyoe, lakini ukawa unahofia bei, basi bei zetu ni nafuu kabisa. Na kizuri, ukipita katika mabango yetu, saluni zetu zote zinajieleza kabisa, kunyoa shilingi 2000, halafu huduma ya kuosha ni bure kabisa. Tuna huduma nyingine kama kuweka black au kupaka black, wale ambao wanapenda style tofauti za nywele kama kupaka bleach, kuweka wave, pia wale ambao wanapendelea huduma za ngozi mbalimbali, kufanya ngozi yako iwe na afya ionekane vizuri kabisa, basi tuna huduma kama za scrub za aina mbalimbali. Mteja atashauriwa scrub ya aina gani nzuri kwa ajili ya kufanya ili ngozi yake iwe nzuri na awe na mvuto, nuru na kuvutia kabisa. Lakini pia tuna huduma za facial au steamer, pedicure na manicure. Pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kwa wadada ambao wanapenda mionekano ya kisasa, nina habari njema hapo baadaye mwisho wa video hii, usitoke, nitakupa habari njema. Kadege, hapo hapo tukiangazia katika mechi yenu ya fainali, pengine msimu huu Allan Okello kwako unamtafsiri vipi, japokuwa amekosa mbio za ufungaji bora, tumeona imeenda Singida Black Stars, hata Faisal mwenyewe watu wa kutegemea amekosa.
Kwanza simuona Balala Okello rafiki yangu. Kaja dirisha dogo, mechi zake ngapi tu hapo, lakini kafunga magoli karibu 14 sio 10 na ngapi. Sisi sijui mpaka hazihesabiki. Yaani mtoto hatari huyo jamani, ndio maana nimekuambia mwakani ligi ya mabingwa. Jamani ligi ya mabingwa mwakani. Na Aziz Ki nimemuona mkataba miaka 3. Amerudi pale mbele pale. Mama yangu mzazi tena tuchukue kwa pointi 2. Tutampiga mtu yani tutakuwa tunachukua pointi 15 kwenda mbele huko. Sio tena ya kubahatisha bahatisha, sio pointi 2 sio pointi ngapi. Yaani itakuwa tena nyuma hapa hakuna anayepumulia watu, itakuwa kama wewe ndio uko labda posta kule, mwingine yuko Mbagala au Chamazi ndio anakufuatilia kule. Nakwambia mimi mamangu mzazi tena. Yaani mwakani tutawafunga watu jamani mwakani. Kwa timu ile ya Yanga ninavyojua mimi ninavyoisuka. Tena sasa hivi engineer akaniambia jana, anasema hivi mpaka watu kutoka Afrika Magharibi huko, huko si wapi Amerika Kusini, kutoka Brazil, Argentina wanakwenda kutafuta wachezaji huko. Pale mbele atakuwa balaa pale na ingia anatoka.
Na kushusha watu kutoka Argentina tena.
Argentina wanakuja huko kutoka Afrika Magharibi, Argentina, Brazil. Engineer akasema anakwenda huko kuchukua wachezaji huko Amerika Kusini. Yaani kama unavyoona Mamelodi Sundowns tu, kuna Wachile wale wanasumbua sumbua wale. Wale wanasumbua sumbua na sisi ndio tunakwenda kufanya hivyo hivyo. Ili tuweke bato na tuweke bato na wale tuwafungaga goli wakakataa kataa wakatudhulumu wale.
MZEE Kadege una mikwala.
Sio na mikwala, mimi ndo nakwambia hivyo. Engineer akakasirika. Mimi jana nimeongea na engineer mwenyewe uwanjani pale baada ya kuchukua kombe. Mama yangu mzazi Masa mtume na kibla huko. Akaniambia MZEE Kadege John nikupe siri. Wanakuja watu kutoka Argentina au kutoka wapi Amerika Kusini huko Chile wapi na kwenda mimi kuwakusanya huko Brazil. We bwana we, tuweke bato na Mamelodi na si na Wydad si na nani, hata tunaweka bato. Yaani siko jamaa kila bingwa ukija kusikia Yanga inacheza kila bingwa hapa Tanzania hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo. Jamani nendeni mkaone vitu, mimi nakwambia watu watakuwa nakula tena 4 4 3 3 mpaka tunachukua kombe la kila.
Balaa jipya hilo.
Ya Yanga anataka kusajili babu. Yanga na ukifanya mchezo hata Aziz Ki anaweza katokea benchi mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Kwa vyuma vinavyokuja hata Aziz Ki anatokea benchi.
Mama yangu mzazi mimi nakwambia, sio kashangaa. Bila kubata Okello, sio bora kawasha moto. Si mchezaji sasa hivi namtegemea kabisa hatari, lakini akatokea benchi. Kwa sababu utakuja watu pale sio wa mchezo. Watu wanaokuja pale safari sio wa mchezo, nimekwambia. Engineer kapania, GSM kapania, kama alivyopania kujenga uwanja. We bwana we. Jamani Yanga la nyinyi. Jamani Yanga tamu jamani.
Ubingwa huu MZEE Kadege unakufanya kwamba mpaka unasema watakuja vitakuja vyuma vya maana. Ubingwa unawalevya MZEE Kadege.
Sasa ubingwa si bingwa Tanzania sisi. Yaani leo ukishuka tu Tanzania, hata mzungu atoke Ujerumani, sijui wapi huko, kokote atoke duniani, akiuliza tu bingwa Tanzania ataambiwa bingwa Yanga.
Kutoka Amerika Kusini MZEE Kadege, billions of money, bidi mtoe hela.
GSM kasema mna shida. Alisema mchezaji wote mnaomuona kwamba huyu anaweza kuleta bato na ligi ya mabingwa ikaja hapa. Anaweza, anakuja hapa.
Mamelodi achukua vyuma mpaka vya bilioni 3 huko.
Ndio, na hata sisi ndivyo hivyo. Kwani sio tuonaje wewe? Yanga iko vizuri bwana. Yanga hata kwanza mashabiki tulikopo Yanga waamue kuchanga 200 200 tu. Mabilioni ya fedha yanapatikana. Wewe utashindwa wewe bwana unafanya mchezo na Yanga wewe. Yanga wako mpaka wapi Mtwara vijijini huko na Nyamba huko si wapi huko wapo Yanga tu huko. Huko Loliondo kote wapo Yanga, Pemba kote Yanga tupo huko.
Kila siku mnahimizwa kuhusu kuchangia kadi za wanachama na kwenda kukata kadi kujiunga kwa mwanachama. Zoezi linakuwa gumu sana, linakuwa kubwa sana. Leo hii mseme kwamba mnaweza kuleta nyinyi wenyewe mashabiki tu Wachezaji wa bilioni 3.
Anasema hivyo nani? Mimi mwenyewe kadi yangu ishalipia miaka 10 ya mbele. Wewe kwamba unacheza na Yanga. Wewe unacheza na Yanga hivyo wewe. Miaka ya 10 mbele hata kama nakufa sasa miaka 10 bali nasoma tu.
Miaka 10. Kwa mwaka mzee Kadege.
Nalipia mijumla. Sitaki kudaiwa daiwa mimi kama Ruwasa tu kipindi kile sio nilipia si miaka mingapi ndio mimi vile.
Ada yenu shilingi ngapi mzee Kadege?
Kwani si kama chama kingine tu hii Yanga kama chama kingine hawana shida. Sawa. Alitu 1200 tu. Kwa hiyo unapiga mahesabu kwa mwaka 1200 mangapi unalipa basi umeachana na hiyo. Yaani jamani Yanga la nyinyi. Wewe unasemaje kuhusu Yanga? Atalipwa mtu hela yote mradi tuchukue kombe la kila bingwa. Engineer kasema, GSM kasema. Kasema mwaka huu balaa tufanye. Yaani kama Simba amekosa kombe mwaka huu 26 kwenda 27 wamekosa kombe hii 25 kwenda 26 sijui. Sio 26 kwenda 27 wamekosa kombe. Wasahau, mimi nakwambia mamangu. Mzazi mradi wamelikosa jana, wasahau Simba. Tutakuwa tunalichukua mfululizo kwa usajili nataka kufanya. Na injinia akasema hata ubunge agombei hataki tena. Yeye anakufa na Yanga yake, anadili na Yanga tu.
Mzee Kadege, Girumugisha hapa tulisikia tu alikuwa ni meneja wake sio wakala kwamba hahusishwi na Yanga kama vile ambavyo huku kelele zimekuwa nyingi kuna kipindi kwamba Yanga wanagonga mlango Al Hilal Omdurman kumtaka Girumugisha. Watu wakita tafsiri sahihi, Yanga hawana hela bwana kumchukua yule kijana. So umeona huko watu wanamtaka, wameambiwa atoe bilioni ngapi?
Sasa wewe mimi nakuuliza kitu kimoja. Kama watu wanatoka Amerika Kusini, Brazil huko Chile, sijui huko Uruguay huko watu wanakuja hapa. Itakuja huko mrudisha Mburundi huko kutoka hapa Burundi hapo kwenye njaa hapo. We vipi?
Yule mtu.
Nakwambia yule mtu akina afikii kwa hao. Sisi tumegundua kama tukachukua hawa magumashi akina Mruguisha hawa. Tafasi tuchukue kombe la bingwa tuchukui. Tuchukue kama wanavyofanya Mamelodi watu kutoka Amerika Kusini.
Mzee Kadege, Hapa kwetu si washakuja watu kutoka Amerika Kusini hapa kwenye ligi yetu.
Vipi?
Alikuja Singida yule, kuna Mbrazil si yule walikuja wa Brazil hapa.
Usiokote watu wanauza matikiti Brazil. Ninyi mnapochanganyaga hapo.
Yanga mjae kuna mchezaji Brazil.
Ndio nakwambia hivi, usiokote mtu yule tulipigwa na sasa najua. Mtu alikwenda tu akamchukua mtu anauza matikiti sio vitunguu barabarani akamchukua akamleta bajaji sio nani. Sisi tunakwenda injinia anakwenda kuchukua mtu ambaye anacheza mpira. Tena ukifahamu mchezo unavunja mkataba, sio mtu yuko mtaani anauza mchicha. Marufuku. Kwa sababu Brazil anaongoza kulima matikiti unajua.
Azam wana wakina Fuentes pale.
Si ndio wachezaji wa hamna kitu hao, wachezaji wa mchongo mchongo wala wanauza vitunguu huko Fontes huko.
Wanaleta quality kama
Sisi mtu ambaye anakwenda kuvunja Flamengo mkataba au sio nini wale Plata nani sio Plata wale wa Argentina wale tunakwenda kuvunja mikataba mule ndio tunamleta hapa.
wale ambao jezi zao zimevaliwa sana wale.
Brazil Flamengo wale. Flamengo wale wanacheza Neymar wale. Ndio tunakwenda kuchagua wachezaji mule tunawaleta hapa. Sio kachukua mtu ambaye analima matikiti sio Brazil huko, mtu kachoka tupo gengine anauza dagaa, unatuletea hapa mchezaji wa ajabu ajabu. Sasa tutaki sasa mambo kubabaisha bwana. Si ndio wanauza nyanya huko Ulaya huko. Mzungu gani yule mzungu anauza nyanya yule ajue chochote hata control hana.
Jua yule.
Ajue ya kitu gani?
Fumo tu ya bongo.
Nimekwambiaje?
Mnakamia sana bwana.
Mchezaji wote aliyokuwa yuko sawa, ashindi kucheza popote, wote umeona Taasisi Kisu unamuona? Akija tu anaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Ndio chana hata sisi. Tunataka mtu anaingia mfumo kwenye moja kwa moja. Sio anakuja kujifundisha, hii sio nchi ya kujifundisha.
Sasa watani wenu huku walikuwa wanasema kwamba hata huyu Aziz Ki umeona Morocco kule ameshindwa, ameshindwa pia Libya kitu kama hiko. Wanazungumza hivyo, wameamua kurudi tena Bongo.
Na ndio maana atawapasua kwa sababu nikwambia sisi tunawaambia mchezaji wetu kama anatumia mguu wa kushoto huyo fundi. Hata uende tu sasa hivi baa yoyote au kilabuni sio wapi ukamchukua mchezaji anatumia mguu wa kushoto huyo fundi. Kwa hiyo Aziz Ki atawapasua. Mama yangu kasho wakati kule naona mpaka klabu ya dunia kule alikuwa anatikisa kule. Au walikuwa waangalii mpira hao. Aziz Ki karudi kwa sababu anataka kuipa Yanga kombe la Afrika. Ndio lengo lake. Kama hela kapata Aziz Ki kasema. Kasema mimi shemeji yetu anarudi kuwapa kombe la Afrika. Yaani kama si nisemeje sijui. Yaani anakuja kutoa kama zawadi. Lakini Aziz Ki ndio yule. Kwanza mpaka sasa na miaka 25. Miaka 25 we bwana we. Sasa wewe unachanganyika nao wa Brazil wanakuja Argentina sijui wao. Balaa mimi nakwambia mamangu mzazi mimi nakwambia.
Tupo mzee Kadege, Mungu atupe uhai tuone kweli hiyo project yenu Yanga ipo.
Oh, unashangilia Yanga utakufa kufaje na wewe? Wewe ushawahi kumwona mwanachama wa Yanga mshabiki Yanga anakufa kufa ovyo? Kama unashangilia Yanga kila kitu, yani kila kitu safi. Yaani neema tu. Wewe utakuwa mtu wa neema tu.
Hai mipango ya Mungu bwana mzee Kadege.
Furaha, furaha, ukiwa na furaha ufi mapema. Sasa Yanga inachukua makombe kama hivi. Yanga furaha kama hivi. Yanga ndio mabingwa wa Tanzania. Yanga ndio anajulikana hapa duniani. Wewe unakwenda unaiachaje Yanga kirahisi rahisi? Utakwenda miaka 70 80 huko. Yanga wengi wanakufa. Wewe unaona kila mzee Msumi wapi na nyie mfuatilii? Mzee Msumi na miaka mingapi? Kuna mzee Kishoro, kina mzee Mpaka, kina mzee nani? Si hapo tu miaka na miaka. Kila mzee Mpili, unaona tu miaka mpaka 90 si huko mtu yupo tu. Kwa sababu ana furaha, hawezi kufa ovyo ovyo. Kwa sababu hata kifo hivi, yaani si nisemeje sijui.
Ila ubingwa unawafanya mnaongea sana bwana. Ila msimu huu bwana chupu chupu Simba apate ushindi ile mechi ya pili.
Ndio maana nimekwambia shida tatu hatutaki tena sie. Hii shida tupata safari ma pressure nataka kurudi, sio nini hatutaki. Ndio maana tusajili wachezaji, tukianza kuongoza ligi moja kwa moja, moja kwa moja mtu tunamwacha mapointi 30 40 huko. Shusha pale.
Tunamwacha mtu pointi 30, 40, 50 huko. Sisi tunataka kuchukua kombe, hatuna tunacheza kama bonanza, bado tunacheza kama bonanza tu bonanza. Yaani mechi za mwisho zile 10 za mwisho tunacheza kama bonanza, kombe tulishatangaza mapema. Hakuna cha helicopter tena kuwa juu tena. Hatutaki mambo hayo, sio kumaliza mafuta TFF sisi. Hatutaki mambo ajabu ajabu. Nataka kuchukua mapema, nimkwambia hivi Yanga jamani usajili. Jamani aibu jamani. Jamani aibu jamani. Mama yangu wewe. Wale wamekosa mwaka huu nimekwambia. Wao wasahau tena wasahau, na kama vipi wale kwanza wote wajiunge Yanga. Mimi nawashangaa hata kina Kisugu, sio kina nani au sio nani, kina mchungaji, sio kina Mnandi, sio kina nani, sio Mnandi. Wote hao waunge, jiunge Yanga tu jamani. Simba tena hamna kombe pale, wasahau. Yaani wasahau. Jamani wasahau. Jamani wasahau. Jamani wasahau. Nasema wasahau. Jamani wasahau. Jamani wasahau. Kuhusu kombe, Simba sahauni kabisa kabisa, nasema kama mzee Kadege, sahauni, rudini Yanga mkitaka kuna kombe.
Bwana shabiki wa Simba mmoja jana akabeba kombe pale.
Yule na akili kajua hapa sasa hapa tena na jezi limeshamvua, tupa kule. Chukua jezi ya Yanga hiyo.
Hawezi kuhamia Yanga.
Ah, tamia tu wewe unafikiri kuna timu haichukui kombe na wewe miaka na miaka. Timu haichukui kombe, timu haina mvuto, timu haina, si nisemeje si. Timu mbovu kabisa, sije kuiona timu mbovu kabisa mpaka jana pale wameweka mafulana yao mabango zile, yani sisi tufungue na JKT wachukue kombe tu huku. Yaani wenyewe watu wa ajabu jamaa, watu wengine hawa. Hivyo kule wewe upo sawa sawa kwenye JKT mfunge Yanga, napo Yanga anapotaka jambo lake. Anakwenda kutangaza ubingwa, yani JKT ashinde, washinde goli moja la ajabu ajabu la penati, alafu we 3-0 nimekwambia, alafu hazina magumashi. Goli inapigwa hapa na Mbagala huko. Bonge la kombola. Magoli matatu safi kabisa, mna malalamiko.
MZEE Kadege, leo hii kukutana na shabiki wa Simba Mchome, kitu gani ambacho utamshauri? Unamuona sana katika mechi zenu.
Mchome yule pale ndo mshabiki pale, mimi namuelewa.
Ushakutana naye kwa?
Ah, mara nyingi tu mimi kuna mtu asinijua mimi. Mimi wewe unanivyo unanionaje mimi? Eh?
Wewe mtu mkubwa Kadege.
Wewe kipindi kile anakuambia mzee Mpili tuna watu wenyewe ndio kina sisi kina mzee Kadege. Wewe bwana wewe. Wewe vipi?
Wewe utamshauri nini sasa?
Namshauri nini? Naambia tupa jezi ya Simba hiyo, njoo Yanga huko moja kwa moja tu.
Mchome ana kadi ya ushabiki Simba na ana jezi zile na alishanithibitishia hawezi kuhama Simba.
Na anachelewa tu, mimi nakwambia. Yaani yote ndo rahisi kabisa. Kwanza akija Yanga yule kila kitu kitakuwa safi, mimi nakwambia. Yaani aje Yanga tu, kuna nini kule? Timu mbovu ambayo haina makombe hiyo, timu haina baraka hiyo. Njoo huku wewe ushaanza vizuri. Toa majezi tupa kule, rudisha kadi yao wanachama, sio ya ushabiki hiyo. Njoo chukue kadi rasmi sasa kwa mwanachama kabisa kindakindaki. Unaongea lolote vile hiyo ukiwa na kadi ya Yanga. Anapenda Simba, Simba ya nini? Eh? Simba ya nini?
Na nimesikia akishauri kwamba viongozi wa Simba, ameshauri mashabiki wenzake wa Simba kama wanamuonea donge kubeba kombe basi anamuomba Engineer Hersi awaalike nao waje kubeba kombe Jangwani.
Unaona? Bila kwa yule bila muelewa, unaweza kuna muelewaga yule. Yule ana akili sana, yule muelewa. Sio wengine wameng'ang'ania tu Simba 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 nini? Ya nini Simba?
Lakini mnampenda yule ikitokea shabiki wa Young Africans.
Una akili kweli.
Kuna mashabiki wa Young Africans wakisifia Simba, MZEE Kadege, nyewe mnaoga mnachukia sana.
Si ndio na Zambia hao? Au sio na Zambia? Sasa unakuwa unavaa jezi ya Yanga unakwenda kuisema Yanga. Eti unajifanya unaisema Yanga au Yanga. Sasa Yanga wote ndio mabingwa wa Tanzania.
Mbona Mchome anavaa jezi ya Simba na anaisema Simba?
Ah, hiyo timu sawa, si mbovu? Ah, funye kwamba muelewe wenyewe. Yaani Mchome hajakosea. Timu mbovu, timu haina kombe, timu haibebi makombe, timu mbovu, timu ovyo ovyo, timu haieleweki. Eh? Kazi yako kubeba vikombe vidogo dogo mpaka Ahmed Ally atastaafu, hawezi kubeba kombe kubwa tairi. Atabeba makombe ya Zanzibar, makombe ya nani ya Ndondo Cup hayo. Sio kombe kabisa la ligi kuu. Sio kombe kubwa kabisa, sio la kila bingwa bebe. Subutu. Mpaka Matola ataondoka, Ahmed Ally ataondoka, hawezi kupata kombe kama hilo.
Kwa mmejipanga vipi sasa na paredi la ubingwa? Nimesikia bwana la kuanzia siku ya Ijumaa hapo. Siku ya kesho nadhani paredi inaanza.
Hilo balaa usiseme. Hiyo usiseme, nakwambia na mimi nilishasemaga, na sisi wengine tulipata bahati ya kupitia JKT na kwenda kugongwa paredi, sio la nchi pale. Pale pale Msimbazi pale, gonga paredi la ajabu pale. We bwana we. Yaani mpaka wenyewe wanasema sasa hii kubwa kuliko katika miaka yote tulifanya sherehe ya mwaka huu kiboko mama yangu mzazi.
Nafurahishwa na kauli ya msemaji kusema kwamba mchezaji atakuwa ni mmoja tu, Zimbwe.
Ah, yule ana akili hii. Kwa sababu wale wote washachukua makombe mara nyingi. Kwa hiyo Zimbwe umekuja huko sasa, beba makombe na wewe. Beba makombe mpaka uchoke. Ndio maana Zimbwe anataka kabidhiwe atambe nalo hapa mjini. Beki bora, beki wa kushoto hajawahi kutokea hapa duniani yule. Zimbwe ana akili wewe. Kagundua kwamba mimi kikaa huku Simba huku sitachukua kombe. Ndio akaja sasa Yanga sasa. Ndio balaa unaliona. Ndio maana kesho nataka kumkabidhi ndio atambe mji mzima, anapita anaitangaza Yanga. Yule Yanga damu toka akiwa mtoto kule alikwenda kazini tu. Ye vipi? Unajua kuna wachezaji wanakwenda kama kufanya kazi, kila anakuwa hana furaha. So unaona Mzimbo sasa hataki piga cross anacheza muziki. Yaani ana furaha tu. Yaani Mzimbo ana furaha. Zimbwe kwanza yule hataki acha mpira, ni mwanachama wa Yanga kabisa yule.
MZEE Kadege utakuwepo kwenye paredi.
Sasa mimi nakosaje? Si tunaongoza gwaride huyu naye jamani, muda mshangaa huyu. Wewe bila mimi kuna kazi. 12 niko pale kwa sababu mchezo naweza kulala pale pale mimi asubuhi tunaanza 12 tunaanza pale mchaka mchaka gwaride pale. Wewe bwana.
Tuna TFF pale Msimbazi ndio nakwenda pale, ndio nakwenda kusimama pale, ndio makao makuu yetu pale ya kupiga gwaride pale kutwa nzima pale. Wanatuchezea sisi. Yaani wenyewe tulivyochukua kombe tumejua hii balaa lipo hili. Na wajiandae kweli hapo. Tatifua tifua pata gonga gwaride pale sola nchi hii.
Mzee Kadege, neno la mwisho bwana, la mwisho tumalizie, tumeongea vitu vingi. Neno moja kwa wananchi, unawaambia nini wananchi?
Wananchi naambia nini wananchi la tu. Wananchi la sasa hivi tunajipanga, wiki hii tunakwenda Zanzibar kuisaidia Azam abebe kombe, Yanga kabeba moja, Azam kabeba moja, Simba patulo, wanafunga msimu hawana kombe hata hili. Zaidi ya London Cup ilichukua Zanzibar. Ile chama sio alijikwaa, akaanguka, wanasema penalti. Hiyo ndio inatuma mpaka leo. Inatuma mpaka leo. Inatuma mpaka leo. Sio wamechukua chukuaje, inatuma mpaka leo nilivyokuambia. Yaani mpaka hatuelewi walichukua chukuaje, walitakiwa waondoke hata kombe la kuku wasipate. Hicho ndio ninachosema mimi.
Mimi bwana nikushukuru sana bwana.
Mimi nashukuru, asante sana sana. Lakini jamani, Yanga ndio bingwa jamani wa Tanzania nzima. Mtu akikuuliza, mtu wote akija mzungu, Mwarabu, si nani, akiuliza bingwa nani, mwambie Yanga ya Tanzania ndio itacheza kilo bingwa bila magumashi na kuleta kombe la kilo bingwa mwakani hapa. Haya, asante sana.
Yes, umesikia mambo mengi sana amezungumza mzee Kadege hapo. Mzee Kadege ana furaha kubwa sana na ubingwa ambao ameuchukua mara 5 mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara, na tangu alipoanza kuchukua na maanisha basi huu ni msimu wa 5 mfululizo wamechukua wao tu Young Africans. Young Africans bingwa ndio kauli ambayo anamaliza nayo mzee Kadege. Sasa hapa tumeongea mengi sana tukiwa na mzee Kadege. Wewe pia una nafasi yako kuwatuwekea komenti yako hapo chini. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana, udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na Tuangoma kwa Sako. Inawezekana hayo maeneo ambayo nimeyataja umeshaziona saluni zetu na unahofia kupata huduma, labda unahofia bei kutokana na mandhari nzuri na pia ubora wa vifaa na vinyozi wetu vile ambavyo na muonekano mzuri. La hasha, basi bei zetu ni nafuu kabisa na mabango yanajieleza. Shilingi 2000 za Kitanzania utanyoa. Huduma ya kuosha ni bure kabisa. Tuna huduma nyingine kama kupaka black, wale ambao wanapenda kuzingatia engo, tuna black za aina mbalimbali, huduma ya facial, huduma ya scrub, steam ambayo ndio facial pia iko pale kwa bei nafuu kabisa. Pedicure na manicure zote zinapatikana. Wale ambao wanapenda style tofauti tofauti za nywele, mitindo yote kama rangi za nywele, kupaka bleach, kuweka papo na rangi nyingine za nywele, wave, tupo pia na bei nafuu kabisa. Saluni zetu za kike bwana, tuna huduma nyingi sana kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa kina dada, kina mama na watoto pia, mitindo ya kiasili, mitindo training na ile mitindo ya kisasa, na pia tuna huduma kama ya kubodry, kuosha nywele, kuweka kufanya bonding, lakini pia tuna huduma ya kupaka makeup kuanzia shilingi 5000 tu, na mabango yanajieleza katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili na saluni zetu nyingine ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tembelea Instagram page yetu @official jrmtita_unisex, JNR Mtita Unisex Salon. Tunakwambia karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.